Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 6. Wow, kumbe ni Dativa. Hakika leo nimekuwa mtu wa bahati sana. Hii haina tofauti na yule swala aliyeingia kwenye zizi la simba mwenye njaa kali. Nimekutongoza kwa muda mrefu sana Dativa, ila leo umeyakanyaga. Hii bahati siwezi kuichezea, namaliza mchezo kabisa. Wakati ule David hakutaka kupoteza muda. Haraka haraka alitoa suruali yake kisha akaanza kumvua nguo Dativa. Alifanikisha kutoa nguo zote za juu, lakini nguo ya ndani ilikuwa mtihani kuitoa. Wakati David anaitoa nguo ya ndani ya Dativa, kwa bahati mbaya David aligusa tunda la Dativa. Mguso ule ulipelekea Dativa ashtuke kutoka usingizini. Dativa alijikuta akipiga kelele huku akiwa amefunika matiti yake. Muda ule David alianza kujipigapiga kichwani huku akisema, mimi ni fala. Nimeshindwa kuwa makini kuikamilisha misheni yangu. Tone la mwisho lililoanguka kichakani limepeperusha yule ndege aliyepotea kiota chake. David alimtazama Dativa. Hakuna alichokisema zaidi ya kumeza mate huku akitazama kifua cha Dativa kilichopambwa kwa tenesi mbili maridadi. Wakati ule walisikia mtu akifungua mlango, kumbe alikuwa ni Chaya. Chaya alifika na kukaa sebleni huku akimwita Dativa. David na Dativa waliingiwa na hofu. Haraka Dativa alivaa nguo na kutoka chumbani. Uso wake ulionekana kuwa na hofu kubwa. Chaya alimtazama kisha akasema, unaonekana umetoka usingizini. Na kwa nini ukaamua kulala chumbani kwangu? Dativa alikosa cha kumjibu Chaya. We Dativa, sinaongea na wewe. Na ikitokea shemeji yako David akakukuta humo chumbani, nini kitaendelea kama sio kumshawishi? Hapana dada Chaya, muda nimekaa hapa sebleni naangalia movie. Kichwa kilianza kuniuma ghafla, hali ambayo ilisababisha giza machoni kwangu. Hivyo nikaamua kwenda chumbani. Nafikiri nilichanganya chumba, ukizingatia nilikuwa sioni vizuri. Chaya alionyesha kumwelewa Dativa na kumuomba mpatie maji ya kunywa. Wakati Chaya anakunywa maji, alionekana kupatwa na mshangao huku glasi ikimdondoka. Hivi nachokiona ni cha kweli au naota? We Dativa, ina maana wewe ni msaliti? Yaani tena ndani kwangu? We Dativa, hauogopi? Umeniambia uliumwa kichwa ghafla, sijui giza usoni, ndo ukapotea chumba. Kwa hiyo mnanichukulia mimi ni mtoto? Chaya, mbona unakuwa na presha kiasi hicho? Yaani nifanye tukio hilo halafu nijiamini kiasi hiki? Mbona unashindwa kutafakari jambo? Kwani hapa kuna yoyote unamuona anatetemeka? Anachokueleza Dativa ni cha kweli. Mwenyewe hapa nimefika sio muda na kumkuta chumbani na akanieleza anavyokueleza, ndipo nikamwambia atoke ili usimuhisi vibaya. Ina maana na wewe unashiriki kunidanganya? Na hiyo suruali yako vipi? Naona zipu yako imefunguka. Hivi mnaniona mimi ni mpumbavu kiasi hicho? Wakati ule Chaya hakutaka kuelewa mtu yoyote. Haraka alikimbia chumbani na huko alichukua pisto. David na Dativa waliogopa baada ya kunyoshewa bunduki na Chaya. Chaya, no, usifanye hivyo. Just understand what we are telling you. Huu ndo ukweli. Hakuna aliyefanya uchafu wowote. Chaya, niamini mimi. I cannot cheat you. Chaya alikuwa na hasira, machozi yalimtoka. Muda ule ilibidi arudi chumbani. Lengo lake alitaka kuona hali ya kitanda. Kitanda kilikuwa vile vile alivyokitandika asubuhi, na hapo aliamini huenda hawajafanya chochote. Alirudi sebleni na kusema, I understand. David, follow me. David alimfuata Chaya chumbani. Dativa alitafakari kile ambacho David alitaka kufanya juu yake. Hakika hakuamini kama David angemwacha salama. Aliendelea na maandalizi ya chakula cha usiku, lakini wakati yupo jikoni, Alianza kusikia sauti za mahaba zikitokea chumbani kwa Chaya. Alionyesha kutabasamu huku akisema, wao washaanza michezo yao. Muda ambao walikuwa wakipata chakula cha usiku, David na Dativa walionekana kuoneana aibu. Mara zote Dativa alipokuwa akimtazama David, David alionekana kuwa na aibu, lakini pia Dativa alipokuwa akikumbuka kuwa David kachungulia matiti yake, aibu ilimjaa huku ikiambatana na hasira kali. Muda wote David alikosa amani, kwani alihofia kuwa Dativa angelimsema kwa Chaya juu ya kile alichotaka kufanya. Mwisho David alitoweka na kuelekea chumbani. Dativa alizidi kuonesha chuki kwa David, hali ambayo ilimshtua Chaya. Kuna wakati David alikuwa akaribishwi chakula na Dativa, na hii ni pale wanapobakia wawili tu. Siku moja Chaya alimweleza David kuwa siku za karibuni anapaswa kusafiri, na David alipomuuliza ni wapi ataelekea, Chaya naye alimjibu kuwa ataelekea kwao South Africa. David alikubaliana naye, lakini aliwaza sana, ataweza vipi kuishi na Dativa mwenye kuonesha chuki juu yake? Basi siku ya safari ilifika na Chaya alisafiri kuelekea South Africa. Siku ya kwanza ilikuwa kipengele kwa wawili hao, kwani hakuna aliyemsemesha mwenzake, na hata David alipojaribu kumwongelesha Dativa hakuna jibu alilolipata kutoka kwa mwanadada Dativa. Uzuri wa Dativa ulizidi kumvutia David siku hadi siku. Kuna wakati David alikuwa akijiuliza maswali mengi kuwa ni wapi anafeli. Inawezekana vipi aishi na farasi ndani halafu kutwa anaazima baiskeli kwa jirani? Siku moja alidhamiria ubaya ubwela. Wakati ambao Dativa alikuwa akioga, David aliingia jikoni na kutia dawa ya usingizi kwenye chakula. Baada ya zoezi hilo, alielekea kulala. Kama kawaida, Dativa alipakua chakula na kuanza kula tena bila hata kumkaribisha David. Aliendelea kutafuna bila kujua siku hiyo kawezwa. Mwisho ukimya ulitawala pale sebleni. David alipoona kimya, alitoka chumbani na pale sebleni alimkuta Dativa kalala fofofo. David alitabasamu kisha akamchukua hadi kitandani kwake. Hakika David alijipimia vile atakavyo na alimfaidi sana Dativa. Usiku mzima David alimtumia Dativa, yani kiufupi alidhamiria kumkomoa Dativa. David alifanya vile huku akijua ni vita itafuata mara baada ya Dativa kuzinduka usingizini. Kesho yake ilikuwa chungu sana kwa Dativa, kwani mwili mzima aliyasikia maumivu makali mno. Dativa alijiuliza ni shida gani imemkumba hadi awe tabani vile. Lakini kama unavyojua, shamba lililovamiwa na ng'ombe huwa ni rahisi sana kwa mkulima kubaini kupitia kwato zao. Dativa alibaini kuwa David alimwingilia kimwili bila ridhaa yake. Muda ule aliwaza cha kufanya, mwisho aliona heri taarifa hizo amweleze Chaya. Aliifuata simu ilipokuwa ili ampigie Chaya, lakini pembeni ya simu alikutana na karatasi iliyokuwa na ujumbe mzito. David alimwandikia kuwa, najua utakuwa umebaini kilichotokea jana usiku. Kiukweli, jana usiku nilienjoy vibaya mno. Hakika wewe ni ule mzinga wenye kutoa asali adimu kwa utamu wake. Sikupata ushirikiano kutoka kwako muda na ilamba asali, lakini nilipokea utamu maridhawa. Muonekano wako na rangi yako ndivyo vitu pekee vilinipatia ushawishi wa kuipampu bomba katikati ya jangwa lenye joto na unyevu maridadi. Dativa, wewe ni mtamu zaidi ya Chaya. Narudia tena, wewe ni mtamu zaidi ya Chaya. Lakini pia sikuwa mzembe muda na ilamba asali. Niliamua kurekodi kila kitu ili kujikinga na nyuki wenye hasira kali. Hivyo, endapo utathubutu kumweleza Chaya, basi hizi video nazisambaza kote, hata kwenye magrupu yale ya chuo. Na mimi nitarudi kwetu Nigeria, kwani Chaya sio chaguo langu na simpendi. Lakini pia kwenye simu yako kuna video hizo.
Waweza kuzitazama. Chaya alifungua simu yake ili aone video hizo. Alitazama mwanzo mwisho. Hakika alichoka mwili mzima, kwani David alimgeuza kama tairi la guta. Lakini pia David alifunika uso wake muda anarekodi. Dativa alihairisha kumtafuta Chaya, kwani alihofia kudhalilika kupitia video hizo. Jioni David alirejea nyumbani. Wakati ule Dativa alikuwa akajilaza chumbani kwake. David alibaini kuwa Dativa hajaandaa chakula na hivyo ikambidi aingie jikoni, na baada ya maandalizi hayo alimfuata Dativa ili aje kula naye. Dativa alikuwa mpole kwani hakupinga kauli ya David. Taratibu alielekea sebleni. Chakula kilikuwa kichungu kwake kwani alikosa uhuru muda ule. David alimsia jitahidi walau afikishe japo tonge tatu. Mwisho Dativa alimuuliza David kwa nini kafanya kitendo kile tena bila idhini yake. David naye alimjibu kuwa uzuri wako umekuponza, kwani ulikuwa ukinikosesha utulivu kila mara, na nilipojaribu kukueleza hisia zangu kwako namna gani unanimaliza, wewe ulionyesha kuwa mkali sana, hivyo nikaamua nitumie plan B na hakika nimeweza. Hivi unajua ni kiasi gani umeniudhi David? Unajua ni jinsi gani najisikia kwa sasa David? Kuhusu kujisikia, mimi hiyo hainihusu. Kikubwa nishapata nilichokuwa nakitaka, acha maisha mengine yaendelee. David, nakuchukia sana, tena sana, na lazima taarifa hizi nimweleze Chaya. Baada ya Dativa kuzungumza kauli ile, David alitoa simu yake mfukoni na akaplay ile video ambayo aliirekodi muda wanafanya mapenzi. Bila shaka unajizima data Dativa. Nafikiri hii video unayo. Sasa wewe jichanganye uropoke kilichotokea. David alitoweka na kuelekea chumbani kwake, na pale sebleni alimwacha Dativa akilia kama mtoto mdogo. Siku zilienda, Dativa akawa hana ujanja tena, na hata David alipokuwa akimfuata chumbani kwake na kumtaka wafanye mapenzi, Dativa hakukataa tena. Muda wote ambao Chaya alikuwa kwao South Africa, David na Dativa waliishi kama mke na mume, yaani ilikuwa ni pika pakua, lala tulale, jifunike nijifunike. Siku moja David alimleta Serapia hadi nyumbani kwa Chaya, na kabla alimdanganya kuwa pale ni kwake alipopanga, lakini pia alimweleza kuwa pale anaishi na mdogo wake wa kike ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa aliyeolewa na mzungu huku Uingereza. David alikuwa mjanja sana, kwani alicheza kona zote. Alimdanganya pia Dativa kuwa Serapia ni mdogo wake, yani mtoto wa mama yake mdogo ambaye kaolewa na mzungu huku Uingereza. Dativa hakuwa na noma na kila mtu alikuwa akimuita wifi mwenzake bila kujua wanachezea koni ya kampuni moja. David aliwazunguka wote wawili na aliwatumia bila wao kubaini. Siku ambayo ilikuwa chungu na mbaya kwa David ni siku ambayo Dativa alihisi jambo kati ya David na Serapia, hivyo akaamua kwenda kujificha uvunguni chumbani kwa David. Ndugu mpenzi msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada. Itakuwa vipi Dativa akiwafuma Serapia na David? Ikumbukwe kuwa Dativa anajua Serapia ni dada yake David, lakini pia Serapia anajua Dativa ni mdogo wake David. Usikose sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Yapo mengi utayajua. Ni Abu the Golden Voice. Bye bye.